Kusikia maoni yake, ako na yapi ya kusema kuhusiana na Rigathi Gachagua kutolewa kwenye serikali ya Rais William Ruto. Vipi?
Okay, ya kwanza ni kuwasalimia kila mwananchi ambaye ananitazama ama ananisikiza, na ya pili ni kushukuru kwa sababu yenyu kuchukua maoni yetu.
Naam.
Langu ni kusema kwanza pole sana kwa sababu ya Deputy President mwenye ambaye saa hizi ako hospitali na namtakia uponyaji wa haraka. Kwa majina yangu ni Pastor Paul Chata, na mimi nikiongelelea ile mchakato ambao unaendelea, huwa ninahisi ya kwamba nimetengwa, kwa sababu kama wabunge ambao tuliwachagua pale bungeni ili waweze kututetea, ninaona ni kama wametudharalisha, kwa sababu ukiangalia kama public participation yenye ilifanyika, wananchi wengi hawakuwa wanaunga hilo jambo mkono, na wakati mwingi ninaona hata kesi yenye ilikuwa ilipelekwa pale bungeni, yule mtu ambaye aliipeleka, ambaye sijui jina yake, sikumbuki jina yake, Mutuse huyo.
Naam. Naam. Anaitwa Mutuse Samuel.
Mutuse alipokuwa akiulizwa maswali mingi alionyesha ni kitu ambaye hajui, na nikashangazwa ya kwamba wakati Senate walipewa nafasi kuongea, waliongea ni kana kwamba hawajaona Mutuse ameshindwa kujibu maswali.
Naam. Naam.
Walizidi ni kama walikuwa wanamdharalisha bado Deputy President, na nikaona ni kana kwamba hawatushughulikii sisi kama Wakenya. Jambo lingine, hawa wabunge wakati wanapoenda pale bunge wanapopigia ile mswada kura ama wanapoipitisha, wako na haraka mingi sana kiasi ya kwamba ninashindwa kama ni hivyo wangekuwa wakikimbia wakati wanashughulikia mwananchi, ni kama nchi haingekuwa vile ilivyo.
Naam.
Lakini unakuta maisha hapa chini iko mbaya, maisha Wakenya hawana pesa. By the way, ukiingia hizi biashara zote kama huu mji wa Narok, kila mtu analalamika, anasema hakuna kazi, hana pesa, madeni ndio hiyo tumejaza, tuko na madeni.
Naam. Naam.
Lakini wabunge hawaangalii jambo kama hilo, wakimbie waokoe Mkenya ambaye aliwapeleka pale. Lakini jambo ambalo wanalikimbilia ni kukimbia kutoa mtu mmoja ambaye hata nikikubali niseme ni mwizi, ni mwizi kati ya wengi. Hata hao wenye wanawatoa. Maandiko inasema kuna mwanamke aliyekuwa alikutwa na mwanaume wa kizini, na wakati alipokutwa alikimbishwa ili apigwe na mawe, lakini wakamkuta Yesu akiwa amesimama, akamsimamisha yule mama, akawaambia yule ambaye hajawahi fanya makosa, hajawahi fanya dhambi, awe wa kwanza kurusha.
Naam. Naam.
Maandiko inasema ya kwamba wote walirudi na mawe zao. Na hivyo siku hii ya leo tunaona mtu akiambiwa ati ainue mkono kama amewahi fanya dhambi, lakini yeye anaendelea kuinua mkono ni kama ni mtakatifu.
Naam.
Ile kitu ninajua wote, kama ni president wetu angependa hiyo serikali yake ing'are, ni wote wachunguzwe na wote wenye watashikwa na corruption wawekwe ndani ama washikwe.
Naam.
Na ninajua ya kwamba president utabaki peke yako kama wewe sio corruption, na huenda ikawa hata wewe utaenda.
Naam. Sawa.
Kwa sababu kwa mwisho ni kushukuru Wakenya kwa sababu Wakenya wamekuwa watulivu, wameweka amani na wameonyesha kama wazalendo wanapenda nchi yao ya Kenya.
Naam.
Wakenya mahali ambapo wako, tulieni, jipeni moyo na Mungu atakuja.
Naam.
Na Mungu awabariki na wapende.
Asante. Asante kwa muda wako.
Asante.
Ni mimi tena Alex White, tumekuwa hapa katika jimbo hili la Narok County. Jina langu ni Alex Wahita.